Threats.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imefanya kongamano la ushirikishwaji wa vijana katika kaunti ya Kirinyaga kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya tume hiyo na wapiga kura vijana. Akizungumza katika kikao hicho, Kamishna Dr. Alutalala Mukhwana, mwenyekiti wa kamati ya elimu ya wapiga kura na ushirikishwaji wa wadau, alisema vijana ni wadau muhimu katika mchakato wa uchaguzi nchini. Kwa upande wake, kaimu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Moses Ledama Sunkuli amesema tume hiyo inalenga kusajili vijana milioni 6.3 ifikapo mwaka 2027. Hata hivyo, hadi sasa ni takriban vijana 200,000 pekee ndio wamefanikiwa kusajiliwa. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso alipongeza IEBC kwa kuandaa kongamano hilo na kuwaonya vijana dhidi ya kutumiwa vibaya na wanasiasa kusababisha vurugu.
Akuja atuongeleshe kidogo kabla ya.
Sema vizuri, kura yangu sauti yangu.
Tumekuja hapa tuwasikize, kwa sababu haja ya tume huru ni ujumuishaji na ushirikishaji, maanake inclusivity and participation.
Tuko na target ya kuandikisha, mheshimiwa and mheshimiwa, you're here. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. And you know why we know that? Because tunajua mmechukua IDs.
And we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned.
So tunasema tuweke amani, tudumishe amani, tuwe maambassadors ya amani, tusije tukatumika vibaya wakati wa siasa, tusije tukatumika vibaya wakati wowote, tuwe vijana ambao wamechanuka. Ama inasemekana wewe mechanuka. Democracy, you speak your will, yes, but you don't wezi express yourself in violence.
Bila shaka tukitoka kule Kirinyaga nataka nipate